Sikiliza hadithi ya Kiredio, msichana aliyepotea njia. Aliitwa Kiredio zamani akiwa mdogo. Uzuri wake uliwafanya wengi wamtamani, lakini moyo wake haukusikia ushauri, akaingia njia ambayo haina nuru. Mama alimwita arudi nyumbani, marafiki wakamwambia badilika, lakini masikio yake yakafungwa, akachagua maisha ya giza. Leo wanamwita shimo la taka, maisha yake yamejaa machungu.
Ndugu yangu, yaani kazi ninayofanya mpaka kufikia muda huu mwanangu nimechoka, ni ngumu balaa.
Tatizo jua kali.
Ah. Sio jua kali tu, hata wateja wenyewe hamna. Yaani hamna hata kidogo mitaani tunazunguka jua kali, lakini mimi mwanangu nishachoka.
Yaani kaka ukisema umechoka kazi unanichanganya. Maisha yenyewe yako wapi? Ungekuwa umesoma kweli ungesema unakaa ofisini una wasiwasi.
Lakini moyo wake unaumia. Laiti angesikia waliompenda.
Mambo zenu?
Poa, vipi?
Ah, safi kwema.
Wema.
Kaka, mpira kufa ule.
Acha masiala.
Yaani umeona wewe, yaani maneno yaani hii salamu aliyotoa hapa ana lake jambo. Yaani yule ametusalimia lakini akili yake yote ipo hapa, kwa sababu yule akiwaona wanaume tu akili yake inamluka.
Ha?
Eh?
Kwa unataka kuniambia yule mchumba?
Eh, anabwata. Yaani yule fresh. Yaani ninavyokuambia. Hii. Ukienda ukirudi ime. Kila kitu fresh, yaani nikisema fresh fresh.
Sasa sikia. Wewe unajua King of Love. Nipe dakika hii. Dakika moja tu sikiliza.
Unaona sasa matatizo yako? Yaani nimekuelekeza tu.
Tulia. Wewe niamini, nipe dakika moja.
Huyu mtoto yaani kumpa mipango tu, kumwelekeza kidogo tu tayari kashasha. Utapata malazi wewe. Huko unapoenda utapata huyu. Shauri yako. Mimi nimekuambia tu, lakini sijakwambia ukafanya hicho unaenda kukifanya. Ukipata malazi mimi sikuuguzi. Na magumu hapa kazi ngumu na wewe ukienda ukipata malazi unisumbue.
Uzazi mmoja, kwa sababu muda ulishapita.
Wewe.
Leo anamuita shimo la taka, maisha yake yamejaa majeraha. Alitembea na kila aliyemuita, lakini mwisho akabaki peke yake.
Samani.
Bila samani.
Unajua bwana, nilikuwa nakufuatilia tangu muda tumekutana pale ulipotusalimia. Ila nilikuwa na shida japo dakika 2 tu kuweza kunisikiliza.
Bila samani nakusikiliza.
Kweli?
Ndio.
Kiukweli nimeona nisiwe na kitu moyoni mwangu. Ni heri nikufikishie, maana naweza nikaja nikafa afu bila mwenyewe kujua. Mimi kiukweli yani niwe mwazi kwako. Nimetokea sana kukuelewa.
Sana wewe, muda wote huo kuongea tu neno nakupenda kwako ni zito. Wakati sasa hivi mtu nakupenda hata kukutana tu njiani nakupenda, maana imekuwa neno jepesi sana kwa kila mtu. Lakini wewe wajingatangata au mshamba kutongoza.
So unajua inategemea na mtu, unaweza kumfikishia jambo asilipokee vile ambavyo unadhania.
Basi sawa, mimi kwangu nimelipokea kama unavyotaka.
Kweli?
Hapo tunipe simu, nikupe namba yangu ya simu utanicheki mwenyewe kwa muda wako. Sawa, mimi naenda.
Sawa, asante.
Shimo la taka, lakini ndani moyo wake unaumia. Laiti angesikia waliompenda, labda leo angekuwa salama.
Mzima.
Ah, sister bwana, sisi tumekusimamisha hapo bwana, kiufupi sisi tumeelewa mzigo. Kwa hiyo tuelekeze shilingi ngapi sisi tutie hela, si unajua?
Kwa umesikia najiuza hapa au?
Hapana, sijamaanisha hivyo, hela elewa hivyo. Sisi tumeelewa mzigo, tuelekeze kiasi chochote sisi tunatia na kusema sisi sio shida zetu, mimi na ndugu yangu.
Ya, kama unavyojua.
Sio kila mtu mnayesimamisha barabarani anajiuza. Nina heshima zangu brother, sijui unanielewa?
Wewe kama hela zipo tu. Jali.
Angalia kwanza unyama, soma kata, angalia unyama.
Nisikilizeni niwaambie. Sio kila mtu mnayemuona mnadhania yupo kama mnavyodhani yeye. Sijui mnanichukuliaje nyie? Hamnijui siwajui.
Unaelewa nini kwanza? Una heshima gani unayozungumzia wewe? Heshima gani uliokuwa nayo? Utakuja kufa maskini mshamba wewe.
Fuateni mambo yenu bwana, sio kila mtu mnayemuona mnamrukia. Sijui mnanielewa?
Kanenda.
Mwangalie kwanza migongo yake kwanza.
Tunashusha blandi. Tuondoke, atatuharibia siku mpumbavu.
Kama mtu kama mkuli babake migoko migoko yani.
Maisha yake yamejaa majeraha, alitembea na kila aliyemuita, lakini mwisho akabaki peke yake.
Ah, kaka, hiyo picha nimetokea kuikubali sana.
Sasa mwanangu mimi si mzee wa mabonye. Hivi vitu kama hivi na edit tu. Wewe unaona hii picha yenyewe inavyowaka.
Ah, kweli uhakika bwana.
Yaani hivi mimi ndio vitu vyangu mwanangu.
Ah, inavyoonekana kabisa ni ya ukali kweli yani.
Ukali umo umo mwanangu. Yaani vitu kama hivi ukiposti mtoto mzuri akiona nini anakushobokea dundo kali nini. Kumbe mabonye tu.
Si ndio hivyo tunatafuta makopa ile kwa kufosi.
Sasa umeona hii hapa yenyewe. Umeona mama la mtaa hilo.
Ah, kweli. Ile ndio. Samani.
Sikia waliompenda, labda leo angekuwa salama.
Mambo mzima.
Poa, mzima? Niambie.
Ah, yani mimi tangia nilivyokuona unatokea kule yani kuna jambo ambalo umenifanya ni nikusimamishe.
Sawa, mimi nakusikiliza. Ongea leo moyoni mwako.
Na moyo wangu umetokea kukuelewa kweli yani.
Shimo la taka, dunia inamcheka, lakini ndani moyo wake unaumia. Laiti angesikia waliompenda, labda leo angekuwa salama.
Unaenda wapi?
Naenda kwenye mihangaiko yangu.
Saa hizi? Tangu lini ukatoka saa hivi kuondoka?
Kwa hiyo sasa hivi tunapangiana muda wa kutoka sasa.
Sawa. Niazime simu yako mara moja.
Simu yangu yani.
Kuna mtu ataka nipigie.
Kila mtu ana simu yake. Kwa nini umpige kwenye simu yangu? Jana tu nimekununulia salio. Alafu unatoka huko mbio mbio unakuja hapa ni kwa ajili ya kuniomba simu.
Basi sawa. Nimekusikia unaongea na Kiredio. Mlikuwa mnaongea nini?
Ni wachache mno ambao wanataka kukuelewa, lakini wewe ni mmoja wapo. Hivyo nakusikiliza, umenielewa kivipi yani?
Ah, nimetokea kukupenda.
Asante, nashukuru.
Nilikopo na shida namba zako kama hutojali.
Na namba pia. Sema sawa. Sawa, namba yako inaishia mwisho ngapi?
Namba yangu mwisho inaishia 75 hapa. Nitakucheki basi.
Basi sawa, baadaye.
Haya, poa. Ah, kaka uhakika.
Uhakika wa nini mwanangu unafeli?
Nafeli vipi wakati mtoto yule si unajua tena mazingira yale?
Wewe mtoto mazingira gani sasa?
Ah, wewe kaka uoni chuma imetulia yale sasa.
Sasa wewe kile dio wewe mjui. Lile shimo la taka kila mtu anatupia uchafu.
Kaka acha tujae kama mashimo ndo sisi ndo tunahitajika tuyajaze. Sasa nimekosea lipi sasa?
Nisikilize mwanangu nikwambie. Yaani kwa hizi njia unazopita utakuja kupotea mapema. Yaani utakuja kukufukia alafu bado unakutaka. Mimi nakwambia.
Sema brother, sema nao unazingua bana.
Nazingua nini? Mimi nakupanga.
Sema hapa nimefeli vipi sasa?
Sasa wewe wanawake wote hujawaona, umemwona yule Kiredio. Kiredio naye mwanamke yule.
Basi sawa, mimi naondoka nitakucheki basi.
Kabaki peke yake.
Oh. Umesikia vibaya. Mimi nilikuwa naongea na mtu mwingine na sio Kiredio.
Tendo, mimi nina akili na nimekusikia vizuri tu kwa masikio yangu mawili. Nimesikia unamtaja Kiredio na inaashiria kabisa ulikuwa unaongea na Kiredio. Mlikuwa mnaongea nini na Kiredio?
Ni maongezi ya kawaida tu. Acha niende kwenye mizunguko yangu.
Mazungumzo ya kawaida. Kiredio. Tendo, Kiredio ni binti ambaye anajulikana na tabia mbaya sana hapa mtaani. Tafadhali tafadhali Tendo, achana na yule binti.
Naomba nisikilize. Kama umesikia, inabidi uchunguze, uone, alafu ndio ufanye.
Sawa, wewe nenda, lakini ukirudi utaniambia Kiredio ni nani kwako.
Funzo kwa wengine. Shimo la taka, dunia inamcheka, lakini ndani moyo wake unaumia. Laiti angesikia waliompenda, labda leo angekuwa salama.
Ubora wa mwanaume haupimwi kwa wingi wa mali wala show kali na pesa, isipokuwa hupimwa kwa huruma yake na namna anavyohendwa na kujali kwa mwenza wake. Upendo wa kweli huwa hauna macho ya kuona kasoro iliyopo kati yenu. Tatizo lenu vijana wa sasa, huwaga mnaona mbele yenu, lakini kamwe huwa hamuyaoni yaliyopo nyuma ya migongo yenu. Sogobo, Kiredio sio mwanamke wa kutembea naye. Utakuja utaleta maradhi kwa mwenzako. Alafu huwaga mimi nawashangaa vijana wa mtaa huu. Huwaga mkimuona Kiredio mnampapalikia sana. Kwani ana kitu gani ambacho nyinyi kwenu mnakiona ni dhahabu?
Kaka, kwa hiyo maneno yote hayo ulikuwa unakusudia Kiredio? Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi Kiredio sina mahusiano naye na wala hakuna jambo lolote linaloendelea kati yetu. Mimi namchukulia kama ni rafiki tu.
Sogobo, mimi ninachoamini kwamba hakuna urafiki kati ya fimbo na ng'ombe. Hivi inawezekana vipi wewe kuwa na urafiki na Kiredio? Na kwa nini usiwe na urafiki na mtu mwingine? Kwa nini yeye? Sogobo, labda nikuulize swali. Hivi unajua ni kwa nini Kiredio amepewa jina la Shimo la Taka?
Hapana, sifahamu.
Amepewa jina hilo ni kwa sababu ya tabia yake. Yaani hajui kukataa mwanaume. Kila mwanaume atakayemtongoza Kiredio yupo naye. Hajui kusema sitaki. Labda nikwambie kitu. Usiwe na mwanamke kwa sababu kila mtu anatamani kuwa naye. Nyumba yenye milango mingi huwa haina siri, na chakula kilicho wazi hushambuliwa na kila aina ya mdudu. Kuwa makini, usije ukaleta maradhi nyumbani, utamuumiza yule mtoto wa watu.
Ni kweli ndugu yangu, lakini kama nilivyokuambia, mimi Kiredio sina mahusiano naye, ila muda mwingine huwa napenda tu nikiwa karibu naye. Sasa sijajua na matatizo gani, lakini kuondoa shaka, hakuna chochote kinachoendelea kati yetu.
Shimo la taka, dunia inamcheka, lakini ndani moyo wake unaumia. Laiti angesikia